Hii leo Watanzania wanapiga kura kuchagua viongozi wao katika ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa. Hapa mitaa ya Manispaa ya Iringa shughuli za kijamii na kiuchumi zinaendelea. Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa asubuhi na mapema na wananchi wamejitokeza wakiwemo viongozi mbalimbali. Mheshimiwa, naomba kuna kidole.
Nimetimiza wajibu wangu wa kuchagua kiongozi wa serikali za mtaa.
Asante. Umeonaje zoezi hili?
Zoezi linakwenda vizuri. Kwanza kituo kimefunguliwa kwa wakati na wananchi naona tumejitokeza kwa wakati. Ni imani yetu kufikia saa 10 kila mwananchi kwenye eneo letu atakuwa amepata haki ya kupiga kura.
Umetumia muda gani?
Nimetumia sijazidisha dakika 2. Nimemaliza jukumu langu. Ni imani yangu kila mwananchi atatumia haki hii vizuri sana. Mimi nimefika hapa kituo ndo nimefika muda rasmi kabisa, muda kamili saa 2. Na nimekuta maafisa tayari wamefika. Nimepewa karatasi zangu za kupiga kura. Nimetumia dakika 2 tu. Nimepiga kura, nimemaliza kupiga kura yangu. Sasa narejea nyumbani.
Mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Salama.
Muda huu umekwisha kupiga kura?
Ndo nimetoka kupiga kura, sinaona kidole changu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Na umeonaje sasa zoezi lenyewe limekuchukua muda gani?
Ninashukuru, naona zoezi linaenda vizuri, ulinzi na usalama, amani iko tele. Tunawashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi wamejipanga vizuri, lakini vyama vya siasa na vyenyewe tunawashukuru kwa sababu hakuna vurugu vurugu za kijinga, watu wanapiga kura kwa amani.
Na mheshimiwa, tayari umekwisha kupiga kura na uko tayari unanunua mahitaji ya nyumbani. Kama mwanamke unazungumziaje zoezi linachukua muda gani hivi kupiga kura?
Alichukua hata muda mrefu. Bahati nzuri nafikiri wale wasimamizi wetu wameelimishwa vizuri. Kwa hiyo ukifika pale wanakupa elimu nzuri, wanakuelekeza box hilo hilo unaweka nini haraka haraka tu.
Wake wajawazito wengine wananyonyesha, wana hofu pengine foleni na nini, huenda wakachelewa. Una lipi la kusema?
Wale wajawazito na wanaonyonyesha wakifika pale wanaruhusiwa na wazee. Yaani mzee mjamzito uruhusiwi kupanga foleni, ukifika pale pitiliza. Wewe mwambie tu yule mtu. Maana siku hizi tuna vitambi. Kwa wale wasimamizi wasije wakadhani una kitambi. Wewe mwambie hichi sio kitambi, huyu ni mtoto Mtanzania mwingine. Anakuruhusu unapiga unaendelea.
Uchaguzi huu wa serikali ya mitaa ni wa 7 kufanyika hapa nchini. Kwa mujibu wa afisa uchaguzi Manispaa ya Iringa Bernard Mwaituka, waliojiandikisha ni zaidi ya 130,000. Vituo vya kupigia kura ni 318. Kila kituo kina masanduku matatu, kwa vituo vyote ni masanduku 954. Upekee katika vituo hivi vya kupigia kura hapa Manispaa ya Iringa ni namna ambavyo wanawake wamejitokeza kwa wingi kupiga kura.
Naitwa Dainesi, Dainesi Kalinga, nakaa Mlandege Mapinduzi.
Dainesi nani? Unakaa wapi Dainesi? Huu mtaa gani?
Huu Mlandege
Aha, umekwisha kupiga kura?
ndiyo hiki hapa.
Tuone kidole chako. Aha, hongera sana.
Asante sana.
Blandina Maketa.
Blandina, umeshapiga kura?
Ndiyo, asante.
Hongera. Umeenda na umerudi kwenye biashara yako tayari. Umechukua dakika ngapi?
Dakika moja.
Umeona hili zoezi lina usumbufu wote?
Halina usumbufu.
Kama hivyo umeshapiga na unarudi kuendelea na biashara yako. Hebu ambia kina mama ambao bado hawajapiga, unawaambieje?
Nitawaambia unatoka faster.
Faster. Na unarudi?
Hauchelewi.
Habari kaka?
Njema tu, habari ya kazi mtu.
Salama, hongera.
Asante.
Umekwisha kupiga kura?
Nimekwisha kupiga kura tayari.
Naweza kuona kidole chako?
Unaweza kukiona hiki hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Umechukua muda gani?
Nimechukua kama dakika moja tu.
Unawaambiaje vijana ambao bado hawajafika katika eneo hili la kupigia kura? Wanaweza wakaja na kuendelea na shughuli zao, inawezekana?
Nawapa hamasa kwamba ni dakika moja tu.
Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abiola Kalolo, dereva bajaji. Napatikanika maeneo ya soko kuu. Muda huu kuna mteja nimemleta hapa.
Aha, umekwisha kupiga kura?
Ndiyo, asubuhi na mapema kulivyokucha, kabla sijaingia barabarani, nimejidamka ili niweze kuwahi foleni nipige kura mapema niingie barabarani.
Mwongozo wa elimu ya mpiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 umebainisha makundi maalum na makundi haya yametajwa kuzingatia usawa wa mahitaji. Rukia Makweta na Huruma wamefika katika vituo vya kupigia kura na haya ndiyo maoni yao baada ya kupiga kura. Rukia, habari?
Salama, habari za saizi?
Salama tu, umekwisha kupiga kura?
Tayari nishapiga kura.
Naweza kuona kidole chako sasa. Aha, hongera sana.
Asante.
Kuna changamoto yoyote umekutana nayo katika kituo?
Changamoto nimezikutana nazo mpaka nimetamani kuondoka nisipige kura kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu eneo la kupigia kura, kituo ambacho mimi nitakiwa kwenda kupigia kura, miundombinu yake ilikuwa migumu sana kwangu, kwa sababu mimi unajua nina magongo mawili na kalipa na nini, kwangu kupanda ngazi ni changamoto kubwa sana. Ingawa walikuwa wananilazimisha labda kama naweza kupanda, wengine wakawa wanataka kunibeba na vile, lakini Kwa mazingira nilionayo na vile ambavyo mimi ninajua haki zangu, yani siwezi kubebwa na hivyo, yani siwezi kukubali kubebwa kama mzigo. Wakalazimika kutoka na msimamizi mmoja na hivyo na makaratasi, lakini ile bado ilikuwa sio siri, sio kitu cha siri kwangu. Tayari nimezungukwa na umati wa watu. Of course haijawa kitu kizuri sana kwangu. Nimepiga kura ndio, lakini sijafurahi. Wito wangu kwa serikali, siku zote sisi tunaongea kwamba tunaomba wanapokuwa na maamuzi yoyote waweke angalau na yani kamati, kwenye zile kamati waweke mtu mmoja tu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, awe mlemavu mwenyewe ili kwa ajili ya kukumbuka.
Katika kituo cha kupiga.
Mazingira mimi nimepigia kwenye kituo kinaitwa Mtwivila, lakini mazingira sio mabaya, mapokezi ni mazuri, ukifika wanakuweka kipaumbele, lakini changamoto iliyokuja niona miundombinu sio rafiki, ambacho nimekiona mimi vituo viwili, cha Mkimbizi hiki na cha Mtwivila, miundombinu sio rafiki kabisa kwa watu wenye ulemavu.
Lakini hiyo haijakuzuia wewe kupiga kura.
Hapana, nimepambana, ni lazima nipige kura sababu ni haki yangu. Ndio.
Naitwa Zedekia Mtega, ni msimamizi uchaguzi ngazi ya mtaa.
Huu ni mtaa gani?
Huu ni mtaa wa Mkimbizi D. Ndio.
Tumeona mpiga kura mmoja amepigia kura nje. Nini kimepelekea ashindwe kupiga ndani?
Ni ukosefu wa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Aha, na mmempa msaada gani sasa?
Sasa hapa tumeshauriana na maafisa wengine wa uchaguzi, lakini tumefaulu kumpigisha kura hapa nje, lakini tungeweza kuiomba serikali tuone tena labda viongozi waangalie miundombinu hasa kwa ajili ya ndugu zetu.
Kutoka Iringa, Tukuswiga Mwaisumbe, Makutano TV.